Ni siku ya Alhamisi ambapo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst.Esther Kituva akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno vile ambavyo ameweza kuwa akitubariki nalo kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu Pastor ukaweze kutubariki, na pia nawe mpenzi mtazamaji, karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji wangu, tunashukuru Mungu na tutazidi kumshukuru kwa maana anastahili shukrani zetu. Ningependa asubuhi ya leo tuongee neno la Mungu, hicho hicho kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 27 hadi ule wa 30. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, tunakuinua, tunakutukuza. Tunasema ni asanti kwa maana umetupa nafasi nyingine, na zaidi ya yote umetukirimia wakati kama huu ili tuweze kulisikia neno lako. Tunakuomba Mungu unene nasi, tunakuomba Mungu uweze kutuelekeza jinsi ambavyo Mungu ungependa neno lako lituelekeze asubuhi njema. Nena nami kama chombo tu, na baraka zako zizidi kuwa pamoja nasi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Biblia inasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Ningependa tuongee asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, kama vile neno limeendelea kutuelekeza hizo siku zimepita juu ya vile tutazidi kukaa katika ulimwengu na vile Yesu Kristo anatamani tuwe. Hapa anaendelea kunena nasi na anatuelekeza ya kwamba ni vizuri sana tujichunge na dhambi ya tamaa. Tamaa ni jambo ambalo linapata mtu kwa sababu ya kutotosheka. Tamaa ni jambo ambalo linapata mtu kwa sababu ya mawazo fulani ama msongamano wa mawazo fulani. Tamaa ni jambo ambalo linapata mtu kwa sababu ya hali ambayo maybe mazingira yaliyo ndani yake yanamuweka katika tamaa. Lakini hapa Yesu anataka kunena nasi kwa maana sisi tuko ulimwenguni na tunapatwa na tamaa kwa sababu mambo mengi sana yanapita mbele yetu na hata yanafanyika karibu nasi, na kuna mambo ambayo tunapitia tupende tusipende. Na ndio tunaona Biblia inatuelekeza tujichunge, tujiangalie kila mara, siku kwenda ile ingine, tujiwaze sana na kufikiria juu yetu. Na ndio Biblia imesema ya kwamba sisi kama watu ambao tunamcha Mungu, kama watu ambao tunampenda Mungu, kuna mwelekeo tunapaswa kuwa nao. Na tunaona ya kwamba Yesu ameanza kwa kusema, mmesikia kwamba imenenwa usizini. Na ni kweli Biblia inasema hivyo, kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati. Na tunaona pia, lakini mimi nawaambia. Yaani Yesu anaendelea kufafanua zile hisia ambazo zinatupata, yale mawazo ambayo yanaingia ndani yetu, vile ambavyo yanafanya mabaya kati ndani yetu. Amesema lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Hapa Biblia inataka kutufunza nini, mtazamaji wangu? Biblia inataka kutufunza ni vizuri tujifunze yale mawazo yetu, yale macho yetu na yale ambayo tunayaona, kuyaweka chini ya kukumbali Tufanye mapenzi ya Mungu. Tamaa tunaona ni mbaya kwa maana wakati Yesu alikuwa anaongea juu yake, inamfanya mtu apeane sababu ya kufanya jambo fulani badala ya kuiacha ile jambo amelifanya ama ile dhambi. Tamaa umfanya mtu apeane sababu. Unapojawa na tamaa, step ile ingine inafuatilia ni kutenda kile kitendo. Na tunaona ya kwamba hiyo tamaa ndio inatusumbua, maana itatupatia sababu ya kufanya jambo, na badala ya kukubali na kuacha hilo jambo, unaanza kutaka ni kama unataka kujifanya ni kama hilo halikufanyika. Tamaa huvunja ndoa. Mtazamaji wangu, tamaa huvunja ndoa. Na tunaona ya kwamba huvunja mahusiano mema. Mtu akiwa na tamaa anafunja yale mahusiano mema yake na mwenzake. Tamaa inafanya mambo kama vile ni mbaya kwa sababu ni uwazi wa neno la Mungu. Nimetangulia kusema Yesu alijua vizuri, ukifanya jambo, ukiona kitu utamani, step ile ingine ni kuenda kufanya hilo jambo. Na ndio Biblia inatuonya, mtazamaji wangu, chunga tamaa isikuumize moyo wako na moyo wa mwenzako, kwa maana tamaa si njema na Mungu anataka tukae mbali nayo. Na ndio sababu umeona tamaa huumiza mioyo ya watu, na ndio italeta maovu kama vile nimekuelezea. Vizuri, jiangalie maisha yetu, maana Biblia imetuelekeza kama jicho moja, toa tu. Ni nini inakufanya inakuingiza katika tamaa? Hilo jambo unaambiwa ulitoe. Na jua ni nini uleta dhambi ndani ya moyo wako. Ni nini ukuletea dhambi? Hakikisha umejichunga na hicho kitu ambacho kinaleta dhambi. Ni mazingira, ni mahali unatembelea, unapita pita. Hakikisha ya kwamba, mtazamaji wangu, umejiepusha na tamaa, maana tamaa ni mbaya. Chukua hatua ya kuacha kabisa. Toa hicho ambacho kinakufanya unakuwa na tamaa, unavunja ndoa yako kwa sababu ya tamaa. Tamaa inaweza kuwa ya pesa. Tamaa inaweza kuwa ya mwanaume ama kwa mwanamke. Tamaa inaweza kuwa ya mali. Tamaa inaweza kuwa hata ya kukula. Kuna watu wakienda hata kwa watu wengine chali wanakula, unashangaa na huyu. Na hilo jambo linamfanya anaweza kasirisha hata mtu mwingine. Kwa hivyo tunasema tamaa inakufanya upeane sababu ambazo haziwezi eleweka. Na tamaa ni mbaya kwa sababu itakufanya uache mapenzi ya Mungu. Mtazamaji wangu, hakikisha ya kwamba kila ama lile jambo ambalo linakupatia kujawa na tamaa katika moyo wako umeliacha. Na utimize neno la Mungu katika kitabu cha Timotheo. Tosheka. Kipata mavazi, kipata chakula, kipata mahali pa kupumzisha mwili wako, shukuru Mungu. Kwa maana vile tunatamani vitu nyingi nyingi kwa wingi, hilo jambo linatuletea shida. Ni maombi yangu ya kwamba mtazamaji wangu utaendelea kujichunguza. Utajiangalia wewe mwenyewe uone ni nini kinakuletea tamaa, ni mazingira gani, ni matendo gani, ni nini unaona inaleta tamaa kwako. Hilo jambo hakikisha umeliepuka, na Mungu wa amani akusaidie ili usindi kutimiza mapenzi ya Mungu. Kwa maana umeambiwa hata kumtazama mwanamke vile vile kumtazama mwanaume, hiyo tayari ukiwa na tamaa juu ya hilo tayari umezini. Ni kumaanisha dhambi ya tamaa ni mbaya. Kwa hivyo tuombe Mungu atusaidie isitupate. Mtazamaji wangu, Mungu akubariki na azidi kutembea nawe siku yote. Tuombe. Asante Mungu wetu kwa maana umenena nasi. Ni kweli neno lako linatuhimiza tujichunge na hii dhambi ya tamaa. Sisi tuko ulimwenguni, tunaona mambo mengi, tunasikia mambo mengi, tuna hisia tofauti tofauti. Tunahitaji nguvu zako, tunahitaji msaada wako. Tusaidie Mungu wetu, tukae maisha ya kutosheka kama vile neno lako linatuhimiza. Tuepuke dhambi ya tamaa, Mungu wetu, kwa maana wewe unaweza tusaidia kupitia uwezo wa Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu. Tunakualika utembee nasi siku yote, utende mema katikati yetu, katika kila shughuli ambayo tunaifanya. Umenena ya kwamba wewe Mungu utabariki kazi ya mikono yetu. Tunakuomba Mungu tusaidie ili tuwe watiifu mbele zako, nawe utimize neno lako kwetu, ya kwamba utatubariki na utabariki kazi ya mikono yetu. Asante kwa maana umetusikia na utazidi kutenda mapenzi yako na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tujichunge na tamaa, tamaa ya mwili, ambapo mojawapo ni kuwa msherati. Maandiko ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufundishwa asubuhi ya leo na tukaweza kujua ya kwamba hata kuangalia tu mwanamke na kumfikiria na kuanza na kumtamani, hata kwa hilo tu umeweza kutenda dhambi. Maana hicho ni kitu ambacho kimeweza kuharibu hata na mawazo yako. Je, wewe huwa unafanya hayo? Tujifunze na tukaweze, maandiko ya Mwenyezi Mungu hata yameweza kutuambia ya kwamba kama ni mkono wako, kama ni hicho kiungo katika mwili wako kinaweza kukufanya, hata kama ni macho yanaweza kukufanya usione ufalme wa mbingu, ni heri hata kutoa, maana ni heri hata kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu bila mkono na uweze kuona huo ufalme. Sio kutoa mkono tu, sio kutoa jicho tu, lakini hilo neno linatufundisha ya kwamba ni heri ukaweze kusikia huo uchungu wa kuachilia hilo jambo ambalo kwako linaweza kufurahisha hata mwili wako, linaweza hata na kukufurahisha katika moyo wako, lakini usikie hiyo pain ya kuacha na uweze kuona ufalme wa mbingu. Mpenzi mtazamaji, tukaweze kuzingatia hayo, tukaweze kuangalia hayo na tuweze kuona ya kwamba inafaa kutupilia mbali hicho ambacho kinaweza kutufanya tusije tukaona ufalme wa mbingu. Tupilia mbali, kitue katika mawazo yako ili tukaweze kuona ufalme wa mbingu na tusije tukakosa ufalme wa mbingu ni kwa sababu ya kutamani tu, tamaa ya mwili, kuwa na tamaa juu ya kitu fulani. Na hata kama wewe yani ni mwanaume, unaangalia mtu pale nje, unaangalia mwanamke pale nje, unajipata umemtamani, fanyia yule wako ako kwa nyumba yako, mfanyie kile ambacho umeona huko, kile ambacho kinakufanya utamani huyo, mfanyie na huyo wako, na hayo mawazo yataweza na kukutoka. Ninakutakia siku njema. Ninajua ni neno zito hilo ambalo limeweza kutujia asubuhi ya leo, lakini najua ya kwamba Roho Mtakatifu ataweza kuendelea na kutusaidia sana ili tukaweze kutupilia hayo yote ambayo yanaweza kutufanya tukose ufalme wa mbingu. Mungu awe pamoja nawe kwa siku ya leo, na Mungu akuongoze, na Mungu akulinde na akutangulie katika kila jambo. Shalom.